Karibuni darasani. Kama ni mgeni hakikisha umesubscribe. Leo tutakwenda kusuka a passion twist ambazo ni spring. Jamani, kama ni mgeni hakikisha umesubscribe. Kwa wale ambao ni wenyeji, twende moja kwa moja darasani. So leo nimeonyesha gel. Ninatumia gel ya Alson hii ambayo unaiona hapa. Nitapaka kidogo sana upande wa, yani kwenye nywele zangu. Kidogo mno utapaka and then utachana. Yes, kwa hiyo baada ya kupaka sasa tutakwenda kukata zile partition. Kumbuka leo tunatumia passion twist. Jamani, passion twist ambayo ninatumia ni kutoka Darling Tanzania. Hapa nachukua passion twist yangu naisuka njia tatu hivi. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaifumua ile passion twist yangu. Kwa kama unataka nywele nene, ina maana utaweka nywele zako mbili au tatu. Lakini kama ni beginners, tumia nywele mbili tu. Chini tunaanza kusuka kama tunavyosuka kitunguu kawaida, kitunguu cha njia tatu. Lakini pale ambapo nywele ya mteja wetu inapoishia, tutaanza kuitwist passion twist yetu. Are we together? Okay, I hope tunaelewana. Yani utasuka kitunguu cha njia tatu mpaka pale ambapo nywele ya mteja wako inaishia. Baada ya hapo utaanza kuitwist ile nywele yako. Kwa utatwist mpaka mwisho. Tunaelewana wapenzi? Kama hujaelewa it's okay, bado muda upo, tizama video hii mpaka mwisho, nitaendelea kukuelekeza kwa uzuri zaidi. Kabla sijaendelea kuisuka nywele yangu ya pili sasa, naomba niambieni kwamba jamani, unaposuka chini hivi, umeona, usilegeze sana. Ukilegeza sana, mwisho wa siku nywele ya mteja wako itaonekana na itatokea tokea ovyo. Lakini pia usipake jeli nyingi sana. Tunaelewana? Ukipaka jeli nyingi mno tena nywele yako itaonekana ni ina uchafu. Sina maana kwamba upake jeli kidogo. Ukipaka tena jeli kidogo ina maana nywele itaonekana bado ni ngumu. Kwa wale ambao hamjui nywele gani natumia, nimeambia natumia passion twist hii hapa ambayo nakuonyesha. Hii ni kutoka Darling Tanzania. Tunaelewana wapenzi? So, naomba nikwambie kitu kimoja sasa. Tunawakaribisha katika chuo chetu cha urembo na ususi. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunafundisha mambo yote ya saluni. Nikiwa namaanisha kozi nzima ya saluni ni shilingi 600,000 kwa muda wa miezi 4. Na uzuri ni kwamba chuo chetu kimesajiliwa. Kwa hiyo unaposoma katika chuo chetu ni chuo ambacho ni cha uhakika. Mi wanafunzi wangu mara nyingi wanawaambia tu, jiulize unasoma online kwenye channel ya Farida Othman na unaelewa. Je, ukija live itakuwaje? Sisi tunaelewana? Kwa karibuni sana. Upande wa gel nimekuonyesha tena gel yangu ya Alsan, nimepaka kidogo mno upande wa chini. Hii itakusaidia katika kunyoosha mistari yako. Kama utakuwa una swali niandikie kwenye comment. Lakini napenda kuambia kwamba kama ambavyo mimi ninashare ujuzi wangu kwako au kama ambavyo sisi tunashare ujuzi wetu kwenu nyinyi, basi tunaomba na nyie tusaidie kushare video hizi kwa watu wengine. Watu wengi sana waweze kunufaika, watu wote tuweze kutumia fursa hii ya urembo. Kwa sababu najua kuna watu wengine wanatamani kujifunza, labda wako mbali, hawaifahamu chaneli yetu ya Farida Othman. Kwa hiyo tunakuomba tusaidie kushare video hii na watu wengine. Lakini kama kuna nywele utakuwa unatamani kujifunza, niandikie kwenye comment na nitakwenda kufundisha kwa uzuri zaidi. Mbali na hapo, kama utakuwa ni una chochote hufahamu kuhusiana na urembo. Okay? So, katika upande wa kutwist, make sure kwamba unatumia jeli ambayo ni nyepesi. Mfano mimi natumia Curly Activator, ni jeli ya Shine and Lovely katika kuifanya nywele yangu isisimame sana upande wa juu. Okay? Kwa upande wa chini nachana hivi kwa kutumia jeli yangu ya Alsan. Tunaelewana? Kwa hiyo jeli hii utaangalia kulingana na sehemu ulipo, na sio tu natumia Alsan, mimi natumia jeli nyingi sana. Kwa kadri siku zinavyoenda nitaendelea kukujuza ni jeli gani nzuri kwa wakati gani na kwa nywele ya aina gani. Kwa hiyo cha kukusaidia tu, subscribe channel yetu hii ya Farida Othman, endelea kujifunza nasi, share video zetu, eka notification on ili uzidi kuyajua mambo mengi mazuri zaidi. Okay? So, nitaendelea kuisuka nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Lakini kama una swali, niandikie kwenye comment, nitakwenda kukujibu vizuri. Lakini kama kuna chochote kile, Kuna wale wengine ambao mnatamani kujiunga na group letu la WhatsApp, katika skrini unayoiona ni namba ya simu ambayo ukituma SMS tutakuunga moja kwa moja kwenye group. Twende katika upande wa kutwist. Tumeshajua kusuka upande wa chini. Kutwist sasa, utatwist kwa sababu hizi passion twist tayari zina kama mawimbi, yani zina kama spring fulani hivi. Kwa hiyo ukipishanisha kati ya passion twist ya kwanza na nyingine, lazima itatokea hizi spring ambazo ni kama inakuwa imepinda pinda. Kwa kweli ina muonekano mzuri sana, na cha kusisitizia upande wa chini nitakwenda kukuonyesha. Umeona mpaka hapa tulipofikia nywele yetu inaonekana very smart na inaonekana ni nzuri zaidi. Kwa wale ambao tu ni wateja, karibuni sana, tunasuka nywele aina zote na huduma zetu sisi ni za uhakika. Kwa wale ambao mnatamani kujifunza, karibuni chuoni, mafunzo tunayotoa ni ya uhakika. Na kukumbusha tu, chuo chetu ni chuo ambacho kinatambulika. Kwa hiyo njoo utumie fursa hii, njoo unufaike na mafunzo ambayo sisi tunayatoa. Okay? Haya, twende tukamalizie malizie nywele yetu hii ya passion twist, lakini katika mwonekano wa spring twist. Hii nywele inayosuka ni ndefu sana. Kwa hiyo kuna vitu viwili ambavyo unapaswa kuvinotice. Kuna spring twist ambazo zitakuwa ni ndefu kama hizi, nywele yako utaishika kuanzia juu au utatumia passion twist ambazo zitakuwa ni long. Umeelewa? Kuna zile long passion twist ni nzuri, ukiwa unaisukia hivi nywele yako inakuwa ni ndefu zaidi. Kama hauna unaweza ukatumia kama ifupi, lakini itabidi sasa uwe makini kwenye kuzinyoosha kwa sababu ukikosea tu spring zako hazitotokea. You see? Umeona nywele ilivyo ndefu eh? So tunaenda kumalizia malizia nywele yetu hii kwa siku hii ya leo. Mpaka sasa ni matumaini yangu kwamba utakuwa umenielewa na utafanya mazoezi. Unapofanya mazoezi, hakikisha upo kwenye group. Kule kwenye group itakupa uwezo wa wewe kuendelea kuposti kazi zako. Kama utakuwa kuna sehemu hujaelewa, itakuwa ni rahisi sisi kukurekebisha wewe. Kwa hiyo tuma SMS. SMS ya kwanza ambayo itajibiwa kuja kwako ina link. Gusa ile link itakupeleka moja kwa moja katika grupu la WhatsApp. Baada ya hapo sasa utaendelea kujumuika na watu wengine ambao wote ni wasusi na wote wanajifunza kusuka na wengine tayari wanajua kusuka. Tunaelewana wapenzi wangu. Baada ya hapo utakata kulinganisha nywele yako. Baada hapo tumemfanyia mteja wetu makeup. Vifaa vya makeup ni kutoka Farida Cosmetic. Seti nzima ya makeup ni shilingi 200,000. Kwa hiyo unamsuka mteja, unamfanyia na makeup, mteja wako anapendeza kama hivi. Ukinunua vifaa kwetu, darasa bure ni siku 3. Kama uko mkoani, tunatuma kwa uaminifu. Njoo utuungishe, njoo ununue vifaa, tushakufundisha kusuka, ushajua kufanya makeup, utanufaika, utapata hela kupitia urembo. Kwa hiyo karibuni sana sana sana, endelea kujifunza nasi, hutojutia muda wako.